Baraza la magavana limemkosoa Waziri wa Afya Susan Nakhumicha kwa kuwasilisha bungeni miswada mitatu inayohusu afya bila kuwahusisha. Magavana waliofanya kikao na Nakhumicha wanasema kuwa baadhi ya vipengee ambavyo vinahusu ukusanyaji wa fedha za hazina ya matibabu, uwazi wa data za Wakenya walioko chini ya mpango huo, gharama kwa serikali za kaunti na sheria kuhusu afya zinazotekelezwa na serikali kuu kuwa na nguvu kushinda za kaunti zina utata. Kwa upande wake, Waziri Nakhumicha amewahakikishia magavana kuwa mchango wao utazingatiwa katika mswada huo ama miswada hiyo kabla ya bunge kuijadili na kupitisha kuwa sheria.
Our input as a Council of Governors should be incorporated in these bills before they go out to the public. Your legal team and our legal team, which have not sat anywhere, should have sat and agreed on these issues before they go out to the stakeholders, unless we are being treated as stakeholders.
What if the National Assembly will not capture our interventions? Who is going to implement these bills or these acts? Because I'm seeing a standoff.
On your legislation, make it broad and a policy-based law that gives the room to the counties to be able to specify certain levies and fees that they may want to charge in public health related fees.
These bills have not been developed from nowhere. They have been developed from existing documentations, and the existing documentations have been worked on together with COG. So believe me you, that your voices are already in these bills, but agree that we should have more time for consultation.